Nataka nianze moja kwa moja, jenda lazima izingatiwe. Mko watatu hapo, sisi tuko wawili.
Ladies first.
Ladies first, afu mwisho wa siku, alafu nchi ya kwetu.
Na hawa malkia wa nyuki hawana shida, anza nao.
Hii nchi ya kwetu.
Ni kweli.
Wanawake wa shoka tuko hapa, lazima tuanze kwanza kuzungumza kabla tujawapa nini nafasi wengine hapo baadaye.
Kabisa.
Hali ya hewa ina favor sana Age, Ile dhana bado ipo au kwa sababu tunaambiwa kwamba sasa hivi ni msimu wa mvua haipo, mnaangalia tuna maandalizi mengine ambayo mko nayo kwa hivi sasa?
Yeah. Eh. Huu ni msimu wa mvua na kipindi hiki mvua zinanyesha na hali ya hewa pia walishasema kwamba mvua zitanyesha. Kwa hiyo hii mvua sio ile ambayo anaihofia Jimmy Kindoki. Maana Jimmy na mwalimu hapa hawana furaha tangu asubuhi. Wanaizungumzia sana mvua inayonyesha, lakini sisi tunawaambia hii ni neema ya Mwenyezi Mungu na huu ni wakati wa mvua na mvua inanyesha ni wakati wake. Kwa hiyo wasiwe na hofu sana. Game ya Jumapili itakuwa game nzuri na itakuwa ni game ambayo ni ya ushindi kwa Simba, kwa sababu Simba tunautaka ubingwa wa Tanzania, tunataka kurudisha heshima ambayo imepotea kwa muda wa misimu miwili mfululizo, na heshima hii tunaiweka kwa kumfunga mtani. Tuko kwenye ligi, tuko kwenye mashindano, tuko kwenye marathon, tunachuana. Na sasa hivi wengine wameshaanza kujichuja, tumebaki na mtani pale juu. Kumfunga mtani Jumapili au katika mechi inayofuata, manake wewe ndo unajiwekea nafasi nzuri ya kuwa bingwa wa Tanzania. Na isitoshe tayari wameshadondosha pointi 3 na wakizidondosha zingine Jumapili, manake wanatupa gap nzuri ya sisi kuendelea kupambana na kuwa pale juu na kuwa mabingwa wa Tanzania. Na hicho ndicho ambacho tunakitarajia kwa siku ya Jumapili, ni ushindi, kumfunga mtani.
Sawa, mwalimu wa walimu, ni kweli kwamba Young Africans mnahofia sana kukiwa na mvua kuelekea mchezo wenu wa dabi?
Kwanza nataka nimkumbushe dadangu Ali, inawezekana ni bingwa wa kusahau na kadhalika. Sisi tukiwa kwenye mvua ndo tunapata matokeo. Katika goli la Beauty Beauty ya Faisal pale Mwanza, mvua ilimwagika karibia milioni 2 au milioni 3, ilimwagika mvua na Simba akafa. Lakini vile vile amezungumza TMA, wametoa mamlaka ya hali ya hewa, wamezungumza kuwa kutakuwa kuna mvua. Sisi hii ni mvua, ni baraka kwetu sisi, lakini sisi tunataka tumwambie kitu kimoja, tunaenda kwenye dabi na dabi siku zote sisi ndio tuko juu, tunaongoza ligi kuu, mtani uko nafasi ya pili katika ligi kuu Tanzania bara.
Lakini ana faida ya mechi moja mkononi.
Yaani jinsi yoyote utavyosema, lakini tunazungumza huko juu pale.
Okay, sawa.
Tuko juu, hatuko kwa bahati mbaya, tuko tunanyeshana mvua na tunahisi baridi, lakini ili uwe bingwa kokote ya football science nasema title contenders wale wanne wa juu, hakikisha nachukua point.
Mnanyeshewa na mvua. Ndio.
Tushachukua point kwa Azam, tushachukua point kwa KMC ambao tuko nafasi ya 4. Lazima tuchukue point kwa mtu ambaye anashika nafasi ya pili ili tuweze kuwa bingwa. Na ubingwa msimu huu tunahitaji. Tukishachukua ubingwa msimu huu vikombe vitatu, maana yake ile kombe la NBC inakuwa ni mali yetu sisi halali. Sasa ni haki ya msingi kumfunga, lakini hatuwezi kumfunga tu kwa bahati mbaya, nataka tumfunge kumuonesha ubora, na huo ubora ushasadifu katika CAF. Yaani timu ambayo CAF anasema timu bora katika ukanda wa CECAFA ni Yanga, ndio ipo katika tuzo ambazo agombania. Lakini tumemwambia tunapata ushindi kwa mpa zawadi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama akiamka asubuhi, jambo la kwanza kwake anasali. Jambo la pili anachukua katiba ya nchi. Jambo la tatu anaangalia medali ya CAF. Sasa mama anataka enjoy, apate ushindi kutoka kwa wananchi, na tumemwahidi mama kwa ule uwanja ni mali yetu sisi. Hata ulivyoanzishwa mwaka 2003, mapendekezo ya Yanga mwaka 98 baada ya kuchukua bingwa Afrika Mashariki na Kati, mapendekezo ya Yanga mwaka 99 baada ya kumbeba Majimaji kwenda mashindano ya kabingwa, tuwapekea Chama cha Mapinduzi katika ilani, tukaambia tunahitaji uwanja mkubwa hapa Benjamin Mkapa. Rais ambaye anakuja achukue ile wazo mwaka 2000 anakutana na waziri wa Uingereza, anaenda China, anaenda kuweka propose katika hiyo kiwanja. Kwa hiyo ile ni uwanja, ni mali yetu sisi. Kama mali yetu ni lazima tumpe mama heshima nchi hii. Kwa mama ameweka zile pesa, ameweka karibia bilioni 31 na ushe ukarabati ule uwanja. Lakini katika ukarabati wa uwanja timu zingine zote zimecheza hajampa matokeo. Sisi Young Africa tumempa matokeo.
Sawa, mwalimu wa walimu. Kisugu, unaona kwamba ni kazi rahisi siku ya Jumapili mnyama kumtandika Young Africans?
Siku zote ninachoamini kwanza, mechi ya Simba na Yanga haiwezi kuwa nyepesi kama jinsi ambavyo ndugu yangu mwalimu anachofikiria hapa. Ni mechi ambayo ina historia kubwa kwenye soka la Tanzania. Lakini isitoshe ni mechi ambayo ya Jumapili sisi Simba tunaingia kimkakati. Dadangu pale Age amezungumza vizuri kwamba sisi tunahitaji point 3 kuliko kitu kingine chochote. Kwa sababu tunajua tukienda kuchukua point 3 siku ya Jumapili inatuweka katika level nzuri ambayo ya kuelekea sisi kwenye Kwenye ubingwa. Lakini jambo la pili, sisi ni klabu bora katika vilabu bora barani Afrika. Tunataka kuonyesha ubora wetu katika vilabu bora barani Afrika.
Klabu bora
Tunataka kwenda kuonyesha ubora wetu. Lakini sisi tumetoka kushiriki muda si mrefu katika mashindano ya African Super League, African Football League.
na African Football League.
Katika nchi 54 wanachama wa CAF, zaidi ya timu 600 na something wenye mpira wao wamechagua watu 8 bora, wanasema Simba Sports. Kwa hiyo sisi tunakwenda Jumapili, tunakwenda kwa mkakati vitu vitatu. Cha kwanza kuhakikisha tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya mtani kwa maana Dar es Salaam Africans. Cha pili tulichotaka kuhakikisha tunakwenda kupeleka zawadi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu. Kwa nini tunataka kupeleka zawadi? Kwa sababu tumeshafanya huku nyuma kwa marais wote ambao waliopita. Hakuna rais aliyepita kwenye nchi akakosa kushuhudia Dar es Salaam Africans anafungwa kati ya goli 4 au goli 5. Kuanzia Mwalimu Nyerere mpaka kwa Benja kwa Mzee Magufuli. Sasa tunataka kupeleka zawadi kwa mama. Tunaipelekaje zawadi kwa mama? Lazima kwenda kumfunga mtani. Atake atafungwa, asitake atafungwa.